Kwa sasa hivi design kama kuoa imekuwa ni mtihani kutokana na haya majanga ambayo kila siku yanazidi kutokea kwenye watu ambao wapo tayari kwenye ndoa, au sio? Ya, ni vitu ambavyo vinaogopesha of course, kwa sababu ukitazama the way ambavyo ndoa nyingi zinakufa, the way ambavyo jini mkatakamba anaingia katika ndoa nyingi na kuzisambaratisha, bado inaonekana yani tatizo chanzo ni kile kile, au sio? Tukianzia kwa Bwana Stamina, yeye anadai kwamba mkewe alikuwa anatembea na ex wake ambaye ni mchezaji wa Simba. Lakini tukija kwa bwana Mabeste ni kwamba anadai mke wake alimuacha kwa sababu ya rafiki yake, maanake mke wake alimpenda rafiki yake. Unaona, sasa unaweza ukaimagine kwamba ni jinsi gani ambavyo inauma, yani rafiki yako anaenda kumchukua mkeo, au mke wako anatoka kwako anaenda kutembea na rafiki yako, sio kutembea tu, kuoana na rafiki yako. At the same time, sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Lisa tayari ana ujauzito wa yule jamaa ambaye ni rafiki yake Mabeste. I say ndoa, mapenzi ni kitu ambacho sio cha mchezo. Kwa hiyo imekuwa ni kama vile maumivu ambayo hayavumiliki, au sio? Ya, kati ya wale ambao wamo kwenye ndoa, lakini pia kwa sisi ambao tunapewa hizo story, kwa wale wenzangu na mimi ambao hatujaingia kwenye ndoa, tunaona kabisa kwamba uko mbele kuna maajabu, uko mbele kuna vituko, uko mbele ni pamoto, uko mbele ni pahatari, au sio? Ya, ni moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wakasema kwamba maybe hata Diamond Platnumz aingii kwenye ndoa kutokana na haya matimbuli timbuli ambayo anayaona yanatokea kwenye ndoa. Unajua, wanasema kwamba ukitaka kufanya kitu fulani unaangalia kwanza huko mbele watu waliokutangulia walipokuwa wakifanya hicho kitu kuna madhara gani ambayo waliyapata, at the same time uangalie na faida gani ambazo walizipata. Ijapokuwa watu wengi sana wanaforce kwamba Diamond Platnumz anatakiwa muoe Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mpenzi ambaye wameonekana wanaendana. At the same time Tanasha Donna Oketch ameonekana hana mambo mengi, na kila siku Diamond Platnumz waga anamsifia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna ana mapenzi ya dhati, unaona kwamba anajua kuhendo, ni mwanamke ambaye hana mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, hahusiki sana, si mwanamke wa kuchambana kama ambavyo mapenzi wengine wa Diamond Platnumz walishawahi kutoka kwa mapenzi na Diamond Platnumz, kama vile Zarina Hassan ni mwanadada ambaye anapenda sana skendo za mitandaoni, ni mwanamke ambaye anapenda sana kuchambana mitandaoni. Lakini pia Hamisa Mobetto ndo wale wale, Wema Sepetu ndo wale wale, lakini Tanasha Donna Oketch alionekana ni mwanamke ambaye anasifiwa sana na Diamond Platnumz. Watu wakasema sasa muoe, unaona sio kumsifia tu kwenye mitandao ya kijamii, muoe. Lakini imekuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni mwaka jana ambapo walitangaza kwamba wanaenda kuoana kabisa, lakini ndoa ikasogezwa mbele, ikasogezwa mbele mpaka leo ndoa haiongelewi tena. Watu wanajiuliza sababu ni nini, watu wanajiuliza tatizo ni nini. Lakini kwa haya majanga ambayo yanaendelea kutokea, design kama mwaka huu ndo utapita kabisa bila hata chembe chembe ya ndoa. Si mawazo yangu bali ni mawazo ya mashabiki kwamba hii kitu ndo inachangia kwa 100% Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch wasiingie katika ndoa kwa sababu ya haya matimbuli timbuli ambayo wanayaona yanatokea kwenye ndoa. Ndoa si zote ambazo wanaachana, lakini ni ndoa ambazo wakisha, yani kwenye zile ndoa ambazo wameshaachana, design kama visa vyao vinaumiza sana. Visa vyao vinaumiza sana. Ijapokuwa wanasema kwamba mapenzi ni kuvumiliana, lakini pia unapoachwa basi inabidi uzoe, lakini kuna vingine havizoeleki. Sasa hivi kuna za chini chini kwenye mitandao ya kijamii kwamba hata ndoa ya AY pamoja na yule mpenzi wake au mke wake ambaye ni Mrwanda, design kama wanadai kwamba yule Mrwanda amesharudi nyumbani. Sasa ni stori ambazo zipo lakini hazijathibitishwa rasmi, lakini inavyosemekana ni kwamba AY pamoja na mke wake tayari wameshaachana. Chanzo ni nini hakijulikani. Lakini Mabeste licha kwamba Lisa ameenda kutembea na rafiki yake, lakini wanadai kwamba chanzo cha Lisa kutoka kwa Mabeste ni pesa.
Unaona kwamba design kama Mabeste alionekana hana pesa. Pesa zote Mabeste anasema kwamba mimi nilikuwa sina pesa sawa, lakini pesa zote nilizimaliza kwa sababu ya kumtibia yeye. Unaona ya kumtibia yeye kwa sababu Lisa alikuwa anaumwa kipindi ana ujauzito na vitu kama vile. Kwa hiyo pesa zote ambazo Mabeste alikuwa nazo alimtibia Lisa. Lakini Lisa baada ya kupona, wanadai kwamba Lisa bwana akaona tena hafai kwa sababu alikuwa hana hela Mabeste. Kwa akaamua kutoka na kwenda kwa rafiki yake. Sasa leo Diva the Boss ameweza kuandika caption kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kasikiliza interview zote, lakini anachodai kwamba yule mwanamke Lisa ni muongo na kipindi yupo katika mahusiano na Mabeste, design kama alikuwa anasingizia ugonjwa na alikuwa haumwi. Hicho ndo kitu ambacho alikiandika Diva the Boss kwamba Lisa ni mwongo na alipokuwa katika mahusiano yake yeye pamoja na Mabeste alikuwa haumwi, ila alikuwa anasingizia ugonjwa ili Mabeste atoe mkwanja, atoe pesa. Unaona? Sasa ameendelea vile, ameendelea vile, lakini mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba Mabeste alikuwa anapigwa tu hela kijanja na mke wake Lisa. Sasa pesa zilipokuja kuisha, Lisa akasema huyu tayari nimeshamkombea kila kitu, akatoka pale akaenda kwa mwanaume mwingine. Sasa Lisa anadai kwamba kwa Mabeste, familia ya Mabeste ilikuwa haijampokea na ndio sababu ya yeye kuweza kutoka kwa Mabeste. Unaona? Lakini kula alipoenda kwa huyo rafiki yake Mabeste, design kama inavyosemekana kwamba familia ya kule imempokea, that's why ikaweza kubeba na ujauzito. Kwa Vero, mpenzi au mke au ambaye asivi ni ex sasa, kwa Stamina ni kwamba Vero anasema Stamina hamlizishi kimapenzi. Alikuwa hamlizishi kimapenzi, ana maumbile mafupi, Waswahili wanaita kibamia, au sio? Na Vero ndo chanzo cha yeye kuweza kutoka na kwenda kudeti na ex wake ambaye ni mchezaji wa Simba, kwa sababu inadaiwa kwamba kipindi Stamina anamchumbia Vero alikuwa ni ex, yani alikuwa tayari wapo katika mahusiano ambayo wameshaachana na mchezaji huyo wa Simba, au sio? Lakini kwa sasa hivi wamesharudiana, na chanzo kikubwa ni nini? Stamina hamrizishi, Stamina yuko busy na kazi, Stamina analala studio, Stamina kwenye show sio show, yani yuko busy na mziki, watu wanadai. Sasa Stamina mwenyewe anakiri kwamba ni kweli kabisa mziki unaweza kuwa ni chanzo cha kumuondoa Vero kwenye maisha yake. Lakini yote na yote ni kama vile zinatoa mafunzo kwa wale watu ambao hawajaingia kwenye ndoa kwamba kuna changamoto kwenye ndoa, kuna changamoto na ndoa ni kitu ambacho kinahitaji sana uvumilivu. Ijapokuwa kuna wengine kama vile MC Pilipili ameweza kusema kwamba yani tofauti zenu msituletee kwenye mitandao kwa sababu kuna wengine ambao tumetulia na ndoa zetu. Hayo ni maneno ya MC Pilipili, si yangu, au sio? Msije mkasema kwamba Together labda ameoa na yeye na vitu kama vile. Lakini MC Pilipili aliweza kusema kwamba tofauti za ndoa kwa watu mbalimbali wasituletee tofauti zao kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo Stamina ameweza kuimba yani ameweza kuimba kwenye wimbo wake ule Wasiwaze, ameweza kuelezea kila kitu. Kwa hiyo MC Pilipili anasema kwamba hajapendezeshwa na hicho kitu kwa sababu kuna ndoa ambazo ziko imara. Kwa hiyo anaporaumu kwamba wanawake wote hawana mapenzi ya dhati, anakuwa anakosea, kwa sababu MC Pilipili anadai kwamba mpenzi wake anampenda sana. Kwa hiyo ni kama vile migongano za hoja ambazo ziko huko kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuonekana du anaongea lake. Wolper Stylish naye ameweza kuongea kwamba huko ni pamoto, kwenye ndoa ni pamoto. Wolper hajawahi kuolewa, au sio? Labda tu kudeti, ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na tulijua hilo, aliwahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yalitrendi sana, mahusiano yake pamoja na Harmonize. Kwa hiyo yeye anadai kwamba aliposikiliza story ya Lisa pamoja na story ya Mabeste, anadai yeye ndoa hamna kabisa. Yaani wasimuingize kwenye ndoa. Ni story ambazo zinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kazi yangu nimekusogezea kila kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kubasti kule kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.